Baada ya kuzunguka mikoa kadhaa ya Tanzania na kupata mafanikio makubwa kupitia tamasha la Wasafi ambalo linafahamika kama Wasafi Festival 2018, DIAMOND pamoja na msanii wake Rayvanny wameingia kwenye matatizo kutokana na kwamba wamepigwa marufuku kuweza kufanya onesho lolote ndani na nje ya Tanzania kutokana na kile kinachodaiwa na BASATA kuwa ni utovu wa nidhamu, kwa kuwa waliweza kukiuka makubaliano au onyo ambalo walipewa na BASATA tarehe 11 mwezi wa 12 2018 linalokataza wao kuimba au kuperform au kufanya onyesho kwa kuimba wimbo wao wa Mwanza ambao BASATA walidai kwamba unaenda kinyume na maadili ya Kitanzania. Lakini DIAMOND pamoja na msanii wake Rayvanny waliendelea kuperform wimbo huo kwenye maeneo mbalimbali kwa kitu ambacho kimetafsiriwa na BASATA kuwa ni utovu wa nidhamu na kukosa kuwa na heshima na maamuzi ambayo yalitolewa na mamlaka hiyo inayosimamia wasanii. Sasa licha ya kwamba wamefungiwa wao DIAMOND pamoja na Rayvanny kufanya onyesho lolote ndani na nje ya Tanzania, lakini pia tamasha hilo la Wasafi Festival limesitishiwa kibali chake cha kuweza kufanya maonyesho. Kwa hiyo halitalikuwa likiendelea kwa hivi sasa mpaka pale muda ambao utatajwa. Na hivyo DIAMOND pamoja na Rayvanny wamesitishwa, wamepigwa marufuku kufanya maonyesho kwa muda usiojulikana mpaka pale BASATA watakavyosema tena. Lakini licha ya kuweza kupata matatizo kama hayo, DIAMOND hajaonyesha kupaniki kwa aina yoyote. Badala yake, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha akiwa anacheka sana, akiwa pamoja na mheshimiwa rais ambaye ameshapita wa awamu ya 4, Rais Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo hiyo imehesabiwa na watu kwamba DIAMOND ameshindwa au hajaonyesha kwamba ameumizwa sana kitendo hicho kiasi kwamba hajapost chochote. Watu kutokana na issue hiyo iliyotokea, watu wakarejea kwamba DIAMOND mara nyingi huwa anapofanyiwa kitu ambacho hajakipenda, mara nyingi huwa anapost kupitia ukurasa wake wa Instagram au anazungumza mahali popote. Tukirudi nyuma kidogo, siku ambayo anadai kwamba tiketi zake ziliuzwa katika Air Tanzania, aliweza kuzungumza live kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia kwa mara ya mwisho ambapo wimbo wake wa Mwanza ulifungiwa, DIAMOND pia aliweza kuongea kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwaomba kwamba BASATA wasiufungie wimbo huo kwa sababu wimbo huo unapendwa sana na ni wimbo ambao unafaa kuperform, na aliomba kwamba usifungiwe kwenye vituo vya redio na TV, aidha uweze kupigwa usiku ambapo muda ambao watoto watakuwa wamelala. Hivyo imewashangaza watu wengi sana kwa sasa hivi kwa sababu DIAMOND hajaonyesha mshtuko wowote, badala yake ameweza kuposti picha hizo akionyesha ana furaha kubwa akiwa na rais.